Kama ufahamu mtandao wa Spotify, msanii kutoka katika Afrika Mashariki anayeongoza kuwa na streaming nyingi sana ni msanii Harmonize, huku Diamond Platnumz akiwa nafasi ya pili. Sasa jambo la kushangaza, mtandao huu ambao unamilikiwa na Wamarekani huko katika nchi za wenzetu, katika mziki wa Bongo Flava, msanii ambaye iko picha yake, yani ukifungua tu pale katika mtandao wa Spotify katika nchi ya Tanzania, basi utakutana picha hii hapa ya msanii Harmonize kama anawakilisha Bongo Flava katika nchi ya Tanzania. Wazungu wanasema kama icon katika country ya Tanzania. Hii ina maana kwamba mziki wa Harmonize unazidi kuwa mkubwa, pia umezidi kufika mbali zaidi hadi kuwafikia watu maarufu duniani. Wewe una lipi la kusema? Drop comment yako chini. Thank you.